Hukumu yake ni adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa mujibu wa kanuni ya adhabu kifungu cha 39 2d, na maana ndio kifungu ambacho wanashtakiwa nacho, na kifungu namba 384 cha sheria ya kanuni ya adhabu.
Samia tunakuheshimu sie kama Watanzania. Samia tunakuheshimu, ingalau kwa sasa hivi Samia fanya kitu kimoja kizuri ili ambaye watu watazidi kukukumbuka. Badilisha Tanzania, badilisha sifa zako Samia. Badilisha, wacha watu wakuseme kwa mazuri lakini sio kwa mabaya. Wacha watu wakuseme kwa mazuri yako ile ambayo unafanya, ila sio kwa mabaya ambayo unafanya. Samia, Mama Niffer sasa hivi analia sababu yako. Wazazi wengi huku nje wanalia sababu yako Samia.
Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana.
We wadaku, welcome to my YouTube channel.
Hiyo yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukurespect kama Mheshimiwa Rais wetu.
Kama kawa kama dawa ni Senje Mdako wa Gulf. So hii story ya Niffer ni kama inaenda kufanya watu wengi wanakuwa wenda wazimu juu. Tell me, kufanya challenge peke yake Niffer anaenda kunyongwa. Na hata kunyonga si shida. Mali shida yangu iko wakishamnyonga, Mama Samia Suluhu atasaidika na nini? Mama Samia Suluhu atasaidika na nini? Na wabongo wamenyamaza. Okay, wabongo, you are my big supporter, mnani support, munakuanga hapa. Lakini let me tell you, don't sleep. Igeni mfano ya Wakenya. Ingelikuwa huyu Anifa ako Kenya anafanyiwa hivi, hatungemruhusu our Vice President William Samoei Ruto afanye hii mambo. William Samoei Ruto angetusikiza. Angetusikiza sisi. One thing I love our president William Samoei Ruto ni mtu wa kuelewa. Anajua ako na watoto, anajua yeye ni mzazi. Hata kama anatutesa, atutesi sana. Lakini anatutesa akijua wale ni watoto wangu. At the end of the day bado ni watoto wangu. Watakuja kulala kwangu, bado wanaishi kwangu. Authority ya Mama Samia Suluhu kuua ama kumfungulia mashtaka Niffer anatoa wapi? Ni power gani yenye huyu Mama Samia Suluhu ako nayo? Yenye nyinyi wa Bongo mko wengi hamwezi mkadili na yeye. Mama Samia Suluhu, hiyo ni uongozi gani bora? Hii ni uongozi gani bora? Sasa Niffer anahukumiwa kifo, kunyongwa. Hata mwenye anaongea na aibu. Tell me, unaamka unataka kunyonga Niffer, hana miadarati, hajafanya chochote. Ati Niffer alikuwa anauza barakoa. Yeye ndiye alikuwa anashirikisha watu kuuza barakoa. Sasa niwaulize wadaku, mtu akose kuvaa mask, reason? Reason? Niffer walianza kumpiga vita kitambo. Na wale business wa Niffer wenye wanafanya na Niffer pamoja, sasa wako na furaha. Watanzania, msiruhusu huyu shetani awatawale. Justice for Niffer, justice for Niffer, justice for Niffer. Ingelikuwa ni sisi Kenya, sasa tungekuwa tumepost picha Niffer kila mahali. Mpaka tumemtengeneza, tumemweka kwa billboard. Justice for Niffer, justice for Niffer. Mko wengi. Mkiamka tu hivi, Niffer ataachiliwa. Lakini nyinyi wenyewe, nyinyi ni waoga. Wasanii wa Bongo Flava wamenyamaza. Hawaongei chochote. Hakuna kitu wanaongea. Maskini Niffer anaenda kuuliwa. Maskini mtoto wa mwenyewe jameni. Na hata aja nini ndoto yake haijatimia bado. Maskini mtoto wa mtu anaenda kuuliwa. Na wabongo mko hapo mumenyamaza. Tokeni nje, amkeni, pigeni makelele, Niffer atatolewa. Sijui hicho kifungu cha sijui 130 46 ni cha nini? Hanifa hajaua, Hanifa hajaiba, Hanifa hajapatikana na miadarati. Hanifa hajapatikana nchi nyingine na miadarati. Hanifa yuko nchini Kenya, Tanzania. Wacha niwaambie wabongo na waambie ukweli. Unaona ile hatua itachukuliwa ya kwamba wanamuua Hanifa, Nifa. Mungoje tu ni Wakenya wote wakufe watoke duniani, duniani ibaki empty ndio waue Nifa. Lakini wakifanya mistake wananyonga Nifa. Na Wakenya tuko hapa. I'm telling you, Genesis of Kenya, those people hapa wanakuanga kichwa ilikoroka. Walikunywa Clorox na wakakunywa Jik. Unaona hii ilienda kitambo. Wanaweza kufanya kitu mbaya yenye inaweza kuaffect Tanzania mzima. Hata mahali Pombe Magufuli yako akaamuka na akaanza kulia. You tell me Nifa anaenda kuhukumiwa kifo, Watanzania wamenyamaza. What the hell? Like seriously? Watanzania muongee kitu. Yaani mumekaliwa kiasi gani? Hamwezi ongea. Hamwezi ongea. Sisi wa Kenya ndio tunawaongelelea. Nyinyi wenyewe hamwezi ongea. Who does that? Who does that? Hiyo ujinga Mama Samia Suluhu ajaribu kufanya Kenya. Tunamuua.